Dhati kabisa. Ndio maana nasema niliposema hii tume ni moja katika tume ambayo imekuwa na watu wazito sana. Nasema kwa ukweli, kwa sababu ya watu ambao wamechukuliwa kwa ajili ya kufanya kazi hii, basi naamini kwamba mazingatio mengi yamepita, lakini mwisho wa siku kwamba kuaminiwa kufanya jambo hili, kwa hakika mimi nawapongeza sana na niwatakie kazi iende vizuri. Mimi sina wasiwasi, najua kwamba kwa kazi hii tu basi mwisho wa siku tutapata kitu kizuri cha kutusaidia. Kwa upande wa hii kazi ambayo mnaendelea nayo, kwa maoni yangu mimi nadhani kwanza niseme kwamba mazingatio makubwa yatakuwa ni uzoefu ambao tumekuwa nao kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu ndio sehemu kubwa ambapo nimefanya kazi. Lakini nashukuru kwamba nimefanyia kazi katika masuala ya haki jinai katika nafasi mbalimbali, nikiwa mwanasheria wa kawaida nilipoanza kazi, baadaye kuwa naibu mwanasheria mkuu kwa miaka 9, lakini nikishughulikia pia upande wa mashtaka kushirikiana na polisi. Wakati ule hatukuwa na ofisi ya DPP kwa upande wa Zanzibar, tulikuwa tuna na ofisi ya AG ndio ambayo inasimamia polisi katika masuala ya jinai. Baadaye ilipokuja kuanzishwa ofisi ya DPP mwaka 2002 kwa mara ya kwanza, nikapata heshima kwa mkurugenzi wa mashtaka wa mwanzo DPP, kwenda kuanzisha ofisi yetu hii ya ofisi ya DPP kwa miaka, nikawepo pale kwa miaka 9, nikaishia baadaye kuwa mwanasheria mkuu kabla ya kutoka na kurudi tena hapa nilipo. Kwa hivyo kwa kiasi fulani nimefanya kazi na wengi humu ndani. Na Bwana Saidi Mwema kuna wakati alipokuwa IGP tulifanya kazi pia kwa karibu sana. Najua kwamba muda tulionao pengine pia ni mdogo nao na mambo ni mengi, lakini mimi naliangalia kwanza, pengine sitoangalia kitaasisi moja moja, naangalia kwa mfumo wenyewe wote mzima wa haki jinai katika aspekti mbalimbali. La kwanza naloliona mimi ni kwamba tunazungumza mfumo, lakini tukijiuliza kwa mfano sisi katika Tanzania, je, tunao mfumo wa haki jinai ama tuna taasisi ambazo zinashughulika na haki jinai? Kwa hivyo sasa mtu inabidi azichukue mwenyewe, aunganishe mwenyewe, anaweza akapata majibu tofauti. Lakini naiona mimi kwamba moja katika jambo ambalo tunahitaji kulitengeneza na tuitumie vizuri fursa hii ni kutengeneza sasa huo mfumo wa haki jinai. Kwa sababu sasa hivi mimi ninavyoona ni kama kwamba tunazo taasisi, ndio kama hivyo mlivyozitaja. Kuna taasisi zipo lakini zenyewe hata hazijijui kwamba zimo kwenye mfumo wa haki jinai. Au kuna taasisi ambazo zimo pengine na viongozi hatuzijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo manake ni muunganiko wa vitu, na mtu yeyote anaweza akausoma akasema aha, system yenu iko hapa, inaanzia hapa, inakwenda. Na hili nadhani limechangiwa kwa kiasi kikubwa na kwamba nadhani hatuja, at least kwa huku Zanzibar, sina hakika Tanzania bara, lakini kuwa na ile sera hasa, yani policy, very clear policy direction ya criminal justice. Mimi nadhani sijaiona kama tunavyo vitu ambavyo ni related na criminal justice, lakini hasa kuwa na criminal justice policy ambayo inaongoza ile chain yote ya criminal justice. Mimi nadhani katika hilo bado tuna mapungufu, kwa sababu ingekuwepo ile ingetusaidia kuwa na angalau kujua kwamba tunakwenda wapi, tunataka tufike wapi na wapi ambapo mpaka sasa tunakosea. Kwa mfano mzuri, sasa hivi imeshajengeka kwa watu wengi kwamba mtu akikosa, yani akikosea, akifanya kosa la jinai, Basi adhabu yake maanake afungwe. Akikosa kufungwa apewe labda fine. Lakini hasa kwamba tuna sentencing policy ambayo inatuelekeza hasa kwamba sisi pengine sio tu custodial sentence, lakini kuna hili, kuna hili, kuna hili, hata rehabilitation yetu kwamba iweje tukuzuia repetitive offenders iko vipi, kama ni mfumo at least kwa sisi Zanzibar mpaka sasa hatuna, kwa sababu tulipofanya tulitoa mapendekezo wakati fulani ya kuwa na legal sector reform, na sisi tukasema ni vizuri ikawa thematical, kwamba ikawa na criminal justice, ikawa na access to justice, mambo yote haya halafu iwe ni ya pamoja. Lakini bahati mbaya mpaka sasa we are struggling katika area hiyo, kwa sababu tumekuwa na legal sector reform ambayo imezingatia zaidi katika institutions. Imekuwa maboresho ya magereza, mara maboresho ya mahakama, maboresho, lakini kama ni cluster, one cluster, kama ni thematical area, ikawa tuna kitu kimoja comprehensive cha criminal justice. Bahati mbaya hatukuwa nayo. Sasa na kwa kukosekana hilo, ndio maana nasema kwamba nadhani tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana kama tutakuwa tuna realize hiyo kwamba tunahitaji hasa kujenga na kutengeneza huo mfumo wenyewe ambao mimi naona kama kwa sasa hivi kama vile siuoni. Najua tuna taasisi, tuna sheria, tuna personnel, tuna kila kitu, lakini as mfumo wa criminal justice nadhani huo bado tuna tatizo, na nadhani pa kuanzia labda ni kwenye very clear policy ya kina. Lakini area ya pili ambayo naiangalia mimi ni masuala ya kitaasisi, na labda kwenye kitaasisi kuna mambo mengi meyataja hapa na taasisi ambazo tumezitaja, lakini kwanza labda nikianzia kwenye hii ya crime prevention na investigation ambayo essentially ipo mikononi mwa polisi. Lakini mimi najiuliza kwamba, na nimeona kwa mfumo ambao tunakwenda nao pengine wa polisi Tanzania, na ninavyouona kwamba kwenye upande wa upelelezi tumeendelea kuwa na tatizo, na nadhani tutaendelea kuwa na tatizo, kwa sababu mfumo wetu wa polisi pia umejengwa kisiasa, na kwa sababu umejengwa kisiasa, nadhani sasa ile aspect ya upelelezi au ile kujenga sasa taasisi ya polisi kiuweledi imekuwa ngumu sana, na inakuwa ngumu sana ikiwa polisi itakuwa na matatizo, athari kubwa zaidi itakuja huku kwenye crime prevention na kwenye crime investigation vile vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaanza na tatizo la kwanza kwamba una OCD, una OCCID, lakini bosi ni OCD. Kwa hiyo kama bosi ni OCD, ye amri yake kubwa anapokea kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya. Atakachoambiwa, ana mkuu wa wilaya ambaye hajui hata mfumo wa jinai unafanya kazi vipi, lakini hodari wa kutoa maelekezo, na asipotoa maelekezo na OCD akayafata, maana yake yumo kwenye matatizo. Na OCD akishakupa maelekezo kwa jambo la kitaalamu atamtumia OCCID. Kwa hivyo hapo maana yake huwezi kuwa tena na criminal investigation kwa sababu imebase on maelekezo ya kisiasa zaidi, na linalotakiwa kwamba madam mkuu wa wilaya ashasema huyu ni mkosa, ni lazima OCCID afanye ahakikishe kwamba huyu ni mkosa. Ukija kwenye upande wa mkoa vile vile, una RPC, amri yake iko kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akishakutoa amri, RPC naye ataishusha kwa RCO. Sasa mimi nadhani huu ni mfumo ambao unafanya kwamba polisi yenyewe iwe wiki kwa sababu iko kwenye political patronage, Na kwa sababu inakuwa subjected sana na maelekezo ya kisiasa, inakuwa weledi, hakuna incentive ya kujenga weledi wakati mwingine, na wakati mwingine hata ukiujenga weledi kwenye kwa mfano crime investigation, maana yake uko kwenye ni kazi ya kitaalamu, si kazi ya kisiasa, si kazi ya mtu anavyopenda tu mwenyewe. Sasa ikishakuwa professionalism haiwezi kupatikana, kwanza unaanza kwamba uhitaji sana kwamba uwe na mtu ambaye ana skills za investigation, kwa sababu it doesn't play so much, skills zake zinakuwa subject. Sasa mimi mpaka nafikia pahali nasema hivi CID iwepo chini ya polisi kwa maana ya mainstream polisi, ama iwe ni idara au ni authority peke yake nje ya polisi, kwa mfumo huu tunaokwenda nao wa polisi, kwamba uko chini ya maelekezo zaidi ya kisiasa. Na hii naamini kwamba inaathiri, na haya tumeshayaona, hasa ikiwa siku za uchaguzi, ukiwa na political tension, kama kuna area moja ambayo inakuwa heavily abused ni mfumo wetu wa criminal justice katika siasa. Sasa hii ina diminish uwezo wa polisi yenyewe, lakini uwezo katika criminal investigation mimi nadhani ni kidogo kuna tatizo kubwa kubwa sana katika hili. Kwa hiyo kitaasisi mimi nilikuwa nahisi kwamba kuna haja ya kuzingatia kwamba je, CID iwekwe chini ya mainstream police ama iwe ni mamlaka peke yake. Lakini pia naangalia na hizi multiple authorities za investigation. Naangalia kwa mfano PCCB, ile tume sijui commission ya madawa ya kulevya. Ukiangalia kwa mazingira yetu tulivyo, well, kuna uzuri wa kuwa na authorities zinazoshughulikia specialized authority, lakini nazo ukitazama kwa resources zetu tulizo nazo in terms ya watu, human resource, in terms ya equipment, in terms ya financial vile vile, mimi naona kama kuzigawa kwa namna hii ni kama pia tunapunguza maximization ya ile ya resources, matumizi ya resources. Mimi nahisi kama zingekuwa chini ya mamlaka moja na zikawa tu na idara specialized departments, nahisi kama ingesaidia zaidi na tungekuwa na coherence, lakini tungekuwa katika matumizi ya resources na hasa katika kudevelop skills, katika kudevelop standards, kudevelop maadili, kudevelop inakuwa kama ni wepesi zaidi kuliko kwamba una independent, very independent, independent of each other, independent maybe ya standards, kila mmoja ana za kwake, orientation kila mmoja ana kwake. Kwa hiyo nahisi mimi kwamba kuna haja labda kuiangalia eneo hili. Lakini eneo jingine ambalo muhimu tunalo ambalo nadhani kitaasisi hatujalikuza vizuri na linahitaji tulikuze ni eneo linalohusu masuala ya kitaalamu, forensic. Kwa hapa Zanzibar kwa mfano of course tunategemea essentially mkemia mkuu tunategemea, lakini hawa ukitizama kila mmoja anatazama zaidi area yake ya kitaalamu zaidi, lakini ile kuwa anakuwa subjected na standard ambazo ni za kwamba anafanya kazi ya forensic, hakuna ule muunganiko na hatuna mamlaka ambayo inasimamia hizi taasisi nyingine ili zifikie level za kwamba zinaweza kutumika na kuaminika na zinafanya kazi katika standard ya kuwa ni forensic authorities ambazo zinaweza kuisaidia mfumo wetu wa jinai. Sijui kama hapa naweza kuwa clear kwamba okay, haidhuru una mkemia mkuu, unasema bado tutabaki kuwa na mkemia mkuu, lakini mkemia mkuu anapofanya kazi sasa kwenye upande wa ni lazima kuwe na standard Ni lazima kuwe na mtu ambaye anamuongoza, anamchunga, anamuelekeza ili kwa upande huu ile standard iweze kufikiwa. Lakini sasa hivi anafanya anavyojua yeye. Ukiwa we ni prosecutor, inabidi sasa tu umpinde aje vile unavyotaka. The same nadhani hata kwa watu wa ballistic, watu wa fingerprints, watu wa handwriting, kwa sababu wao uzuri ni kwamba wako polisi, lakini again unakuta mnapokutana mahakamani unakuta kwamba hawa watu kama hawakutengenezwa kuja kusaidia katika masuala ya kijinai. Ni watu kweli wana utaalamu, lakini ile aspect ya kwamba wametengenezwa waje wasaidie, mna struggle kweli kweli, hasa hasa watu wa mimi niseme wa mkemia, katika aspect zote kwenye analysis za madawa, lakini na pia hata kwenye DNA unakuwa na lakini hata madaktari wa kawaida au ndio tatizo kubwa zaidi kabisa, kuwatengeneza wakawa tuna chombo ambacho kwa utaalamu wao mbalimbali, lakini wametengenezwa waje wawe ni wa msaada katika criminal justice. Mimi nahisi kama kuna tatizo ambalo linahitaji kutengenezewa mfumo wake wa kitaasisi. Lakini katika mfumo wa kitaasisi pia naangalia mimi ofisi zetu hizi za ofisi kama za prosecution. Prosecution moja katika hapa Zanzibar angalau kikatiba, kwa mfano ofisi ya DPP iko huru, lakini shida inayokuja ni kwamba uhuru ni maelekezo ya kikatiba, lakini bado uhuru unategemea na mtu ambaye yupo atausimamia huo uhuru wa taasisi yenyewe. Namna anavyopatikana DPP, mimi nadhani bado haimfanyi awe huru sana. Room iliyopo ya pamoja na kwamba na security of tenure kwa mfano kwa hapa Zanzibar, lakini bado haimfanyi awe huru. Lakini na pia ile financial independence pia nayo haipo ya kutosha. CDPP ni sawa sana idara nyingine yoyote ile, na wakati mwingine wanapata resources ambazo sasa ukitazama kwa nature ya kazi ambazo wanafanya, kusema kweli hakupaswa kuwa at the mercy ya Paymaster General. Lakini sasa hivi ofisi ya DPP inabidi uwe ujitahidi kuwa na mahusiano mazuri na katibu mkuu hazina. Na sasa ukitizama exposure ya katibu mkuu hazina katika kufanya makosa na watu wake, kwa sababu katibu mkuu hazina ni mtu mmoja, lakini yeye anasaidiwa na wengine, na hao wengine ndio mara nyingi wanaokusaidia upate fedha kutoka kwa katibu mkuu hazina. Kwa hivyo ile network yake yote inabidi uishi nao vizuri tu kama unataka mambo yaende. Kama hukuishi nao vizuri, mambo tu yatakuwa magumu. Sasa mfumo huu kusema kweli unamfanya kwamba DPP au Prosecution Service iwe compromise kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba eneo moja ambalo tunahitaji liangaliwe kwa kiasi kikubwa ni hilo, lakini na pia upande kwenye hizi taasisi, labda hili nitaliangalia kwenye upande huu wa oversight, swala lao la maadili na mambo mengine. Kwa hivyo kwa kitaasisi labda mimi niseme hayo kwa ufupi.